Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5. Andiko anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Yaani namtamka Yesu hapa. Naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwapo neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu. Lakini pia anasema naye neno alikuwa ni Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu inayomhekimisha mtu kwa kumpa uwezo wa kutenda mema na kukataa mabaya. Aidha, neno la Mungu linampa mtu uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Neno la Mungu linampa mtu uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Maana ndani ya neno la Mungu kuna kitu kinaitwa uhai. Yaani hili neno tu likihubiriwa katika usafi, likihubiriwa katika kweli, likihubiriwa katika njia iliyo sahihi pasipo unafiki, kuna vitu vilivyomo ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alipokuwa akitamka, neno lake lilikuwa limejaa uwezo ndani yake. Neno la Yesu lilikuwa limejaa nguvu ndani yake. Neno la Yesu lilikuwa limejaa uhai ndani yake. Neno la Yesu lilikuwa limejaa mamlaka ndani yake. Neno la Yesu lilikuwa limejaa miujiza ndani yake. Lilikuwa ni tofauti na neno lingine lolote lililokuwa limewahi kufundishwa. Lakini neno la Yesu lilikuwa limejaa nguvu, limejaa mamlaka, limejaa uwezo, limejaa miujiza, limejaa matendo makubwa ambayo Mafarisayo na Masadukayo na wote waliokuwa wamesikiliza pale waliona nguvu, waliona uwezo, waliona mamlaka, waliona ushindi, waliona uwezo wakitoka katika neno la Bwana. Katika neno la Bwana paliachiliwa nguvu. Yesu alitamka kwa mamlaka na kwa nguvu. Alikuwa akitamka tu, nguvu zilikuwa zinatoka. Akitamka tu, neno linapenya, linaingia ndani ya watu, watu wanasikia, tumeguswa ndani ya mioyo yetu. Maana neno la Bwana ni neno hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo wa kuweza kumtambua mtu. Hivyo Yesu alipotamka, nguvu zilimtoka. Yesu alipotamka, uwezo ulimtoka. Na leo neno lake bado halijachuja. Na leo neno la Bwana halijachuja. Na leo neno la Bwana li hai, lenye nguvu, lenye mamlaka, katika jina la Yesu. Ramandorosakata. Yes. Ikumbuke kwa habari ya Stefano, yeye aliyehubiri neno la Mungu, neno likaingia ndani ya watu wale waliokuwa wanasikiliza, wakachomwa mioyo yao. Walipochomwa mioyo yao, kwa sababu waliambiwa ukweli, wakasikia maumivu ndani ya mioyo, wakasikia kuumia ndani ya mioyo.